Vyote vya dunia vina mwisho wake, nao ni jehanamu. Anasa za dunia zote zina mwisho wake, nao ni jehanamu. Raha zote za dunia zina mwisho wake, nao
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Leo nina somo au nina funzo lakini ni la tofauti. Na katika yote tunazidi kumtegemea Mungu. Mwanadamu, tegemeo lako likiwa ni mwanadamu mwenzako utaangamia. Maana kama mwanadamu alivyo immortal, yani mortal, kama mwanadamu alivyo wa kuishi kwa kitambo kidogo kisha kutoweka. Maandiko yanayofananisha wanadamu kama umande unaokuwepo baada ya muda umetoweka, na pia yanafananisha mwanadamu kama mdudu. Maandiko yanafananisha mwanadamu mbele ya Mungu kama ua linalochanua vizuri, baada ya kuchanua humaliza kunyauka. Kwa hiyo nataka nikusomee kitabu kwanza, Hosea mlango wa 11 kuanzia penyewe, kisha nitafsiri Biblia takatifu na nikuambie lengo la klipu hii. Israeli alipokuwa mtoto na alikuwa nikimpenda. Hosea mlango wa 11 kuanzia penyewe. Israeli alipokuwa mtoto na alikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kadiri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifukuzia uvumba sanamu za kuchonga. Yaani kadiri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Haleluya. Apewe sifa Yeshua. Yaani kadiri wachungaji, haleluya, mnavyozidi kuwahubiria watu ndivyo mnavyozidi kuwatoa katika njia ya uzima na kuelekeza jehanamu. Haleluya. Yaani mfano wa watumishi ni kwamba wanatumiwa kuokoa na kisha wanawageuka kondoo wao. Sio kukugeuka, lazima atatenda jambo jingine. Haleluya. Mo sai glory. Mo la glass rimosa ya ritiri wasaid. Kadiri walivyowaita ndivyo walivyobadilika. Ndivyo walivyobadilika na kuwaacha. Ezekieli 34 mstari wa kwanza inasema, wachungaji mmenyweshwa maji ya uzima, lakini baada ya kuyanywa maji mmeyatibua na mnawanywesha watu maji machafu. Haleluya. Ni bora kumtegemea Mungu asiyebadilika kuliko kumtegemea mwanadamu anayebadilika. Leo na rekerebosika. Yaani maanake dini nyingi na kanisa nyingi zile ambazo zimeanza kwa roho mnazoziona kwamba ewe mtumishi, wacha kutazama kazi za mwanadamu za mwanzo. Mungu anaja na mwisho wako, akiwemo mfano Mbarikiwa. Yule Mbarikiwa wa nyimbo za dhambi, nyimbo za kazi yangu ikiisha, sio Mbarikiwa wa sasa hivi. Kwa hiyo ni afadhali mimi naamini afadhali mwanadamu niende jehanamu kama kweli nikiajibikia matendo yangu, lakini sio kwa sababu niko kwa dini ya uongo. Mambo ya kale yanabaki kuhubiri, lakini mtu anabadilika. Kwa mfano nitawapa Shusho wa sasa hivi. Si mnamuona ni Shusho wa kipepo na shetani yu ndani yake? Lakini yule wa kitambo, ukisikiliza nyimbo zake za kitambo, si zitakubariki, zitakutia nguvu za roho, maana ni roho alikuwa anaimba. Lakini sasa hivi sio roho, ni shetani anaimba ndani yake. Ndio maana ukimsikiliza sasa hivi na kitambo ni tofauti. Ukiona mhubiri amebadilika, basi jua ya kwamba huyo mhubiri amemwacha Mungu. Ndio maana Mbarikiwa yule wa kitambo wa dhambi, dhambi inaua, wa Noa fungua mlango, huo Mbarikiwa wa kitambo alikuwa ni roho wa Mungu anaimba ndani yake, lakini wa sasa hivi sio roho wa Mungu, bali ni mambo mengine tu ya ulimwengu, ulimwengu tu, kuwa na tamaa ya ulimwengu. Hakuna siku ambayo haki itakuwa dunia hii.
Ikiwepo, basi mwanadamu ni mkweli, Mungu ni muongo. Maana Mungu mwenyewe alisema hapa hamna haki, mpaka akasema anaondoka kuwaandalia huko. Maana anawaandalia mahali pengine, lakini si hapa. Hapa utakufa. Sema kwamba tukikufa jina letu likumbukwe. Yaani ufe wenye dhambi wakukumbuke. Ni maajabu sana. Wakati watu kama sisi tunataka hata nikiishi aje na Mungu, nikifa jina langu likumbukwe tu na mtu aliye na nia ya Mungu ndani yake. Bali mwenye dhambi akilisikia hilo jina likuwe chukizo. Maana lazima niwe tofauti na mwenye dhambi. Giza na nuru lazima viwe tofauti. Mosa ligadresisa hurigairasika. Kitu kikubwa cha wana wa Mungu kutupwa jehanamu ya wanadamu wangu kuelekea kuzimu ni wachungaji. Na mkitazama wachungaji tu wote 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 hawa, wacha kumtumia kazi za zamani kudhibitisha. Mfano mwingine ni Kenya, David Owuor. David Owuor ukitazama kazi zake za zamani alikuwa ni Mungu ndani yake. Sasa hivi sio Mungu. Mungu hajawahi mwambia mtu ni wawili ndani ya mmoja. Ikiwa Mungu mwenyewe ni mtu mmoja, sasa atakuwaje Mungu mwenyewe? Mimi namzungumzia Baba, maana namjua Baba. Baba ndiye mwana wa Adamu, ni mtu mmoja tu. Ni kama wewe una roho na mwili, lakini sio watu wawili, ni mtu mmoja. Ukitazama Ng'ang'a, kazi zake za kwanza ni za Mungu, sasa hivi ni shetani. Jifunzeni kujua wakati ambao mtumishi wa ukweli anajipinda. Jifunzeni kujua wakati ambao hawa manabii wanajipinda. Maana jua kwamba njia ya mbinguni ni ya uvumilivu. Kuna mtu alisema sasa kama unawaongelea watumishi, si utafute njia nyingine YouTube. Sasa wakija kutubu hiyo video ibaki milele. Hiyo ni baadhi ya shetani mkubwa huyo. Yaani ni kama kusema kwa nini Paulo anaandika? Kwa nini Paulo anaandika kuhusu Petro? Sasa Petro akirekebika. Kwa nini Paulo alimhukumu Petro? Kuhukumu ni kumhesabia mtu dhambi. Alimwambia Kefa, unachokifanya hiki sio sahihi. Na ikaandikwa. Ni kwa sababu mpate kujifumbua. Maana mtu mmoja atumiwa na Mungu kuokoa umati. Na huyo mtu ambaye anatumiwa na Mungu pia anaweza kutumiwa na shetani kuua umati. Kwa hiyo Paulo kumkemea Petro ilikuwa kwamba huyu Petro anatumiwa na Mungu kukomboa, na pia huyu Petro shetani ameanza kumtumia kuangamiza. Kwa hiyo Paulo akamkemea kwa manufaa ya wanaomsikiliza Petro. Ndio maana nazungumzia kikosi kazi. Nakuja nazungumzia kikosi kazi. Nazungumzia watumishi wote, akina Pascal Keshan au watumishi wote walianza katika roho, wamemaliza kwa mwili. Na ni sasa anasema kwamba jinsi walivyozidi kuwaita ndio walivyokutoka kwa njia. Na waaminisha kwamba asiyenena kwa lugha hata ni stahili katika ufalme wangu, na huna uokovu. Kikosi kazi kwamba kunena kwa lugha, wao wanaamini ufahamu wa juu sana. Maajabu ni kwamba siku ya Pentekoste wale walivyoshukiwa na Roho Mtakatifu walijawa na Roho wakaanza kunena kwa lugha. Lakini wao watajawaje na Roho na wakuwe na ufahamu na utendaji na akili ya juu sana? Hakuna. Hiyo ni ibilisi. Na ukianza kuona mtu anapotea, kwa mfano title za video ukiona tu ni ya uongo, hata akuwe wa ukweli aje, bora uone ni uongo, jua huyo sio Mungu. Kwa sababu Mungu wa mbinguni hajawahi kudanganya. Sasa huyu Mungu yupi anadanganya? Kumaanisha sio wa mbinguni. Maana wa mbinguni yeye tunajua habari zake kwamba hawezi akadanganya na habadiliki. Hajawahi danganya na hata danganya. Lakini hawa ambao wanadanganya hawa, jua ya kwamba si Mungu, ni utamani Mungu ndani yao aitwaye umaarufu, anayeelekeza njia zao. Haleluya. Ndio maana hawa watumishi wamejawa na uongo mkubwa sana. Yaani wamebadilika na kuiacha njia ya ukweli na kuanza kufata uongo. Haleluya.
Mtu aliyeokoka vizuri akibadilika aende kwa ibilisi ama backslide. Kuna wale ambao wame backslide, kuna wale ambao wametoka wakienda kwa ibilisi. Lakini una nafasi ya kutubu, una nafasi ya kuungama kwenye neema mpya ya siku za mwisho. Lakini chini ya hiyo neema unayoitumikia hutawahi ungama ukasamehewa. Sehemu yako ni Jehanamu. Haleluya. Kuna wahubiri walianza na Mungu lakini wameyatibua maji. Kama mfano nitazungumzia mfano wa Mbarikiwa. Mbarikiwa sasa hivi sio injili ya Mungu. Injili ya Mungu sio hivyo. Bali anatumiwa na shetani, hata sijui kama anajua ama kutokujua. I don't care. Lakini anatumiwa na ibilisi katika kila alichotumiwa kuokoa akiangamize. Haleluya. Yaani kutafuta umaarufu na kujulikana. Itamfaidi nini mwanadamu kuupata ulimwengu akamwacha Mungu? Hii ulimwengu ni wa kitambo kidogo. Jua kama leo ipo, jua kesho itafika na kesho kutwa, na ndipo unakaribia kaburi. Mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, baada ya kuishi ni kufa na hukumu. Jua tu utakufa. Juzi umekuwa mtoto, ukakuwa kijana, sasa hivi ni mzee. Jua hasa unasonga ukienda wapi? Na mtu anakuletea ujinga na yeye mwenyewe alikosa kumwamini Mungu wake akageuka, alafu anataka hiyo ujinga yake muende na yeye kuzimu. You need to be wise. Hii Biblia haikuandikwa kwamba ni ya watumishi tu kutumia. Iliandikwa ni ya kila mtu. Ingekuwa watumishi wana nia nzuri, ndio maana wanawaaminisha wao. Ndio maana utasikia wanawaaminisha wao. Oh, namshukuru mtume, namshukuru nabii, namshukuru nini. Hiyo ni kwa sababu wanawaaminisha wao ili watakapopotea mpotee na wao. Ndio maana hawahubiri mjawe na Roho Mtakatifu. Ndio maana kwa kipande kingine namkubali mtume mali ya Bwana kwa sehemu. Pia naye kuna mahubiri ambayo, kuna mambo ambayo hapana. Kwa sababu kiwango kikubwa cha waumini wake wananena kwa lugha, lakini wanahitaji kujifunza zaidi. Shida na yao ni hii. Kunena kwa lugha sio kwamba ukianza kunena kwa lugha unaanza kutabiri. Ndio maana hala sema Bwana mama, hapana. Kuna saa zingine mfano ni hivi. Roho Mtakatifu aweza kukujaza na akasema li brisaila sisa. Ama akujaze aanze li sailai, hu glory sai, hi sailai. Haimaanishi utabiri, anatamka utakatifu utakaotimia kwa maisha yako. Akisema li glory sai, mimi naelewa lugha. Anasema si katika maisha yako utukufu wa Baba utadhibitika. Kwa hiyo ukielewa hivyo unajua kwamba katika maisha yako na unaamini hiyo sentence na inazidi kukuinua imani. Lakini mtu wa Ukweli Ministry akisikia kwamba libri kaisai Lord Rasia Lord asema Bwana, na anaanza kusema akili zake. Ndio maana unabii wao, mimi Mungu niko hapa, mimi Mungu niko hapa, mimi Mungu niko hapa. Sasa Mungu ako hapa aje na wakati ambao Biblia inamzungumza yuko ndani yako. Mimi niko hapa, sipendi mnavyotembea, sipendi nimekuja. Hakuna kitu kama hicho, ni akili zao. Rika rasidresai. Mnapaswa kutubu ili mpate kusamehewa. Ndio maana Roho anasema rika rasidresai, ni kwamba mpate kutubu kama wakati upo, mpate kusamehewa. Kwa sababu kila nabii asiyetabiri kwa kinywa cha Mungu aliye hai atenda dhambi, naye hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Wengine katika haki yao wapotea, na wengine katika dhambi zao wapotea. Holiness and Repentance Ministry, hiyo ni kanisa kubwa sana hapa Kenya, ambayo katika haki yao wapotea. Wanaona kwamba sisi tumeokoka. Ndio, hizi kanisa zilikuwa na usafi, lakini sio utakatifu. Utakatifu umeanza kuonekana kidogo kwa Ukweli Ministry. Kwa sababu gani? Ya hiyo roho kujawa. Usidhani roho anajawa kijinga. Roho Mtakatifu tangu aanze kunena ndani yako kwa lugha, ina maana umeenda viwango vizuri vya usafi. Ndio maana watu wanapinga kunena kwa lugha. Hapana, Ukweli Ministry wanenapo kwa lugha, it is right. Utakatifu wako wewe ambaye hauneni na wao ni tofauti, wao wako juu yako. Lakini kuna mambo anapaswa kurekebisha. Biblia hii msisome kama mlivyohubiriwa.
Hapana, nataka kila mtu asome Biblia kivyake kuvumbua ya kwake. Wazungu waliochanganya Waafrika. Nakumbuka Afrika, hata tukienda kwenye ranking za mbinguni, Waafrika wapo juu ya wazungu. Glory Masia. Kama malaika, kati ya malaika wote malaika mkuu ni mweusi na ni Mikaeli, wa pili ndo mzungu Gabrieli. Malaika aliyekuwa akizungumza na Musa kule kichakani alikuwa mweusi. Masarafi wasimamao mbele ya Bwana wakisema mtakatifu mtakatifu ni weusi. Makerubi ndo wazungu. Hii Biblia nataka usome wewe mwenyewe. Kama umeshindwa, tazama clip hapa, nenda kaisome. Lakini huwezi ukainuka kusoma Biblia wakati hauna Roho. Utajuaje umejawa na Roho Mtakatifu? Utaanza kunena kwa lugha za malaika. Selikadrasi usaisai. Nilikuwa kwa Ukweli Ministry nachambua kila mtu kadiri na Mungu atakavyo. Haya ndiyo maneno ambayo Roho ayaambia makanisa. Yasiporekebika ni jehanamu. Najua nazungumzia watu ambao wana kiu ya kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Husala. Kwa hiyo Ukweli Ministry sio wakati dhambi yako ni wakati, kuna wakati dhambi yako ni wakati wa kutabiri, ndo dhambi ya Ukweli Ministry, ndo dhambi yake. Lakini hiyo ndo kanisa ambayo imefunza mafundisho ya kanisa la kina Petro hiyo. Lakini sasa nyakati hizi sio za kina Petro. Mungu alitarajia kwamba ninyi, unaona injili ambayo ni ya kweli na watu wananena kwa lugha, ilitarajiwa ikae paka mwezi wa 8 2023 tarehe 17 ndio muhuri ya ufunuo ilifunguliwa mbinguni. Au watumishi wangekuwa wamejua, kama wangekuwa na Mungu wa kweli, mmoja angechukuliwa mbinguni akaambiwa ya kwamba muhuri ndio huu unafunguliwa, jambo fulani fulani linataka kutokea duniani. Lakini kwa sababu wao wenyewe wanatoa harufu ya Mungu, hakuna Mungu, yani ni moshi. Ndio maana mbona nazungumzia haya makanisa? Ni kwa sababu nataka makanisa haya yaungame. Nataka makanisa haya yarudi kwenye misingi ya imani. Nataka yageuke. Maana lazima unaanza na mtoto aliye karibu na ukweli, upate kumpa ukweli, kisha umvute wa mbali. Siwezi ruka nikaenda wenye dhambi na wakati ambao watu ambao wanamtafuta Mungu wa kweli wako hapa na wanapotea. Sasa katika dhambi ya kutabiri mmepotea, na dhambi ya maono. Msiamini maono rahisi, hata ikuwe tu nilichukuliwa katika roho. Kuna wakati mimi nilikuwa na bishana sana na Roho Mtakatifu, nasema ya kwamba shetani haezi leta maono. Kuna siku nilifumbuliwa macho katika roho na nikaona maono. Baada ya kumaliza nikajua haya maono sio matakatifu. Ukiona umeona maono lakini haukumbuki yote, achana nayo. Kwa sababu shetani amejaribu kufake. Kama unapenda kusoma Biblia na kuomba, huwa akili yako inaanza kuwa safi. Kwa hiyo akili ikikuwa safi, hayo maono ambayo shetani anayatengeneza, maana shetani ni dhambi, shetani anayatengeneza huwa hayakamiliki, anakuwa vipande vipande vidogo vidogo ambavyo havijakamilika. Kwa hiyo unaachana nayo. Haleluya. Mola glory sai. Misa isa. Kwa hiyo ukijazwa na roho kama saa hii, haleluya, Mola glory sai, natamka maneno ya utakatifu juu yenu. Maana mimi ndimi mwana wa Adamu. Atakayepinga na apinge. I don't care. Sijali kabisa. Mungu huwa ajali utakavyoichukulia injili. Huwa anajali amekuambia ili hukumu yake itendeke kwa haki. Yaani amekuambia kwamba hii ni dhambi, ukapingana na anakuacha. Kwa hiyo utazidi kupotea kwa dhambi hiyo, lakini atakushika siku ya hukumu. Ndio maana akawaambia mitume, nendeni kote ulimwenguni mkahubiri injili kwa jina langu. Atakaye amini atabatizwa na kuokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani msijali na wasioamini na wale nendeni mkawahubirie tu, ni wao wenyewe kuchagua kuamini ama kutoamini. Msidhani Mungu anakubembeleza. Hapana. Hapa Mungu amekuja kukuokoa. Ndio maana akamtuma mwanake wa pekee, nenda kwa mataifa nao wafanye mataifa wawe na sehemu ya kukanyaga mahali patakatifu. Bure mataifa ni jehanamu. Si mnaona injili mnayohubiri? Ndio maana mzungu alikuja akakupa jina la Jesus Christ, wewe ukapata Yesu. Kwa hiyo ukaliamini sana. Mimi sijawahi soma Biblia ya Kiyahudi.
Lakini ninaposoma hivi mimi naijua. Hapa hii tafsiri Biblia unaweza letewa Biblia katika roho hivi na ikaanza kupita. Ile Biblia yenyewe ilivyoandikwa. Kumbuka Mathayo aliandika Biblia kwa Kiebrania. Hakuandika kwenye lugha nyingine. Yes, hekarabasika. Mola glory. Kwa hiyo Ukweli Ministry lazima mjifunze kushikamana na Mungu. Ndiyo makosa yao ni madogo, ni madogo, ni madogo. Lakini jifunzeni, ndio mmejawa na roho. Sasa baada ya kujawa na roho, what next? Ukiona umejawa na roho na unazidi kung'ang'ana na dhambi, jua kwamba roho amekujaza tu kwa pendo lake, lakini una mengi ya kufanya, ikiwemo kusoma Biblia na kuomba. Haleluya. Lakini kunena kwa lugha ni sawa. Na pia kunena kwa lugha sio katika hali, ni kunena kwa lugha ni kama roho atamkavyo, ni sawa. Lakini roho akinena kwa lugha lakini bado una dhambi, inamaanisha ulijawa tu kwa pendo lake, lakini unahitaji kusoma Biblia sana na kuomba. Hii Biblia nataka mkuwe mnaisoma wenyewe. Nataka utengeneze habit, kwa sababu mtu akikuhubiria atakupoteza. Oh, sala kaitilisita basi. Ndio maana katika yote, ukiona katika hema lako kumekuwa na uovu, Daudi anasema ni heri siku moja katika nyua za Bwana kuliko miaka 1000 katika nyumba ya uovu. Paulo anasema nilipotokewa na Bwana akienda kuwaua Wakristo huko wapi? Damascus. Alipotokewa na Bwana hakurudi tena kwa mitume akina Petro, akina Yakobo na akina Yohana. Alienda Arabuni, ndiye alikofunzwa Injili. Ina maana Paulo alikuwa anasoma Biblia mwenyewe. Ndio maana mnaona Paulo mafundisho yake yanakuja kuwapita na kuwazidi hata akina Petro na akina Yohana. Ni kwa sababu Paulo alichukua muda wake na Mungu. Kwa Mungu hakuna mchungaji na mshirika. Kwa Mungu hakuna mtumishi, kila mtu ni mtumishi. Kwanza jina la mchungaji ni dhambi. Jina la nabii ni dhambi. Nimefunza hiyo clip hapa. Kila mtu mbele za Mungu ni sawa. Kwa hiyo pia una nafasi ya kusoma Biblia ukapata ufunuo. Anasema kwamba ni utendaji. Kikosi Kazi wana nia ya mali. Mali na umaarufu. Ndio maana clip zao ni za uongo, kudanganya. I somehow rank. Unaona Ukweli Ministry wanakaribia sana ukweli, sana kabisa. Ndio maana wao wanapenda kusoma soma Biblia wenyewe. Yaani wana rangi nzuri sana, nzuri sana. Kikosi Kazi walikuwa na uzuri wa Mungu ulitokeza kweli kwenye miili yao, lakini sasa hivi hakuna Mungu hapo. Mchungaji amepigwa, kondoo akatawanyika. Hawaendi tena kwa ufalme, amegeuka kuwa mbuzi. Ndio maana kila wakati ni kamera tu. Mtu wa Mungu, kamera tu. Sasa unaendaje kanisani kurekodi? Una akili wewe? Ni kama tu ninyi katika familia yenu duniani mna kikao cha dharura, kikao kizuri cha maana kujadili maneno, na unaenda na kamera huko hivi, ndio mnasemaje? Unadhani akili yako itakuwa kwenye kikao ama kwenye kamera? Ndio maana Kikosi Kazi wanaweka hivi, wanaimba unaweza baba. Itawasaidia nini? Mna njaa ya pesa. Fanyeni kitu kingine. Kuna masomo, soma kwa bidii. Kuna kazi, fanya nyingine. Wacha kutumia kazi ya Mungu kinafiki. Yaani shetani alijua. Ndio maana msistaajabu serikali ikiacha kufuatilia Kikosi Kazi. Ni kwa sababu ilikuwa na lengo. Serikali ni shetani. Ilikuwa na lengo ipige mchungaji ili kondoo atawanyike, na ikapiga kweli, mchungaji akaanguka, kondoo ameanguka. Kwa hiyo watawaacha. Ni kwa sababu shetani sana burudika. Yaani ile mbio na ile nguvu ndani ya mchungaji mbarikiwa, katika ule uwezo wa kwanza ilikuwa tishio kwa ibilisi, lakini sasa hivi hapana, hapana, hapana. Sasa hivi ni shetani. Ikimbieni dhambi inayowazinga kwa wepesi. Kuweni na akili kama ya Paulo. Paulo angesema ya kwamba huyu Petro aliachiwa kanisa, nisimrekebishe ama nisiachane na yeye, ingekuwaje? Si watu wangepotea pale.
Lakini Paulo licha ya Petro ndiye aliyekuwa mtumishi mkubwa aliyeachiwa kanisa, Paulo anamwambia unakosea. Hivyo ndio ilikuwa inafaa. Ndio maana Kikosi Kazi tunamshukuru Baba Mbarikiwa, yaani ni kupinga tu hiyo, au watu hawana Mungu. Naishuhudia mbingu na nje. Hallelujah, glory sai. Lisa la la lisa. Au watu hawana Mungu, na ninakuhakikisha sasa hivi hata wakifa ni kuzimu tu. Njia ya mbinguni sio kuomba sana. Njia ya mbinguni sio kuvaa kwa namna moja. Hivi vitu vinatokeza, lakini lazima utakatifu kwa nje inaweza safishwa. Kwa nini Waislamu wanavaa kwa kujisitiri? Hamjajiuliza kwa nini Waislamu wanavaa kwa kujisitiri? Kwa hiyo wataenda mbinguni? Hawawezi. Lakini ndani ndo inakuwa mbaya. Anakuja kwa kamera amevaa. Kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu niliacha kujizini, anazini. Kwanza Paulo pia anachukia kusema alikotoka, anasema tu hapo zamani nilikuwa mtesaji na muuaji wa kanisa. Hatuambii kwanza ni kwamba hapo zamani nilikuwa nikichinja vichwa na kata miguu. Hapana. Kushuhudia dhambi zako za zamani katika njia ya wokovu ni dhambi. Unautukuza uovu wako. Ndio maana unaweza gusia tu kwamba hapo zamani nililiudhi kanisa. Paulo anasema nililiudhi kanisa. Nilikuwa muudhi wa kanisa. Lakini ninyi mnakuja, oh, nilikuwa na jizini, njia za kuacha kuzini. Kuzini mtu haezi acha kwa sababu ya maneno yako. Ambia huyo mtu unahitaji Mungu. Mungu ni nani? Mungu anakuja kwenye maisha ya mwanadamu wakati anasoma Biblia na kuomba. Ambia huyo mtu soma Biblia na kuomba. Omba Mungu aingilie katikati ya maisha yako na dhambi ya kuzini. Soma Biblia kwamba Mungu hataki watu wa kuzini, na ukisoma na ukiomba ile andiko huwa linatokea kwenye maisha yake na unapata maacha kujizini. Lakini ukifundisha mtu wa wewe kufu njia za kuacha kujizini, njia za kuacha kujizini, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo mnafanyia shetani kazi. Mnadhihirisha nguvu za shetani ndani ya kanisa. Mmekuwa pango la wanyang'anyi, makao ya kila ndege mchafu. Ndio maana ni rahisi sana mshirika wa Kikosi Kazi kukutusi, maana ndani yake ana Mungu, ana ghadhabu na hasira. Unajua sio kwamba imani ni ninamshuhudia Mungu. Si unaona pia mashehe, shehe anakuja, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa juu ya yote. Sasa Mungu ni mkubwa shehe, kwani ana imani kweli? Na wakati dini ya shetani, dini ya Kiislamu ni mashetani. Imani ni utendaji na hekima. Rohoni sio Isa, Mungu mtakatifu. Rohoni ni akili, akili ipitayo hii. Yaani maana mwenye dhambi, maana mtu akikutusi utanyamaza na uende. Lakini mwenye dhambi akitusiwa atakunja ngumi, atake vita. Ina maana maamuzi yako na mwenye dhambi ni tofauti. Mwenye dhambi ataona wakisengenya avutiwe na kusonga karibu kusikiliza. Lakini wewe ukisikia wakisengenya utapuuzilia na kuondoka. Ina maana maamuzi yako ya mwenye dhambi ni tofauti. Kikosi Kazi haina Mungu. Hiyo ni 100%. Mbarikiwa ameanguka. Alianguka na ni bora akatubu. Ama watu wake. Ndio maana nimefuatilia juzi tu, kuna clip ya kijana mmoja, sijui nani, alikuwa Kikosi Kazi, akakataa. Huyo sasa angalia, kati ya Kikosi Kazi wote ni mtu mmoja anasimamia ukweli kama Paulo. Sijui anaitwa nani, Ulimwengu Milenga. Yaani katika wote ndio Mungu anamfunulia. Yaani ni mtu ambaye alifata kusoma Biblia na kuomba kwa mfano wa Mbarikiwa. Yaani ina maana Mbarikiwa alikuwa tu anampa guidance na yeye anafanya mwenyewe na Mungu anatokeza. Haleluya. Lakini sasa wewe ukichukulia Mbarikiwa kama sasa yeye ndiye anakuongoza, hapana. Ndio maana ukiona mtu ameanza kusema tunafanya mambo makubwa kwa msaada wa Mungu, unajua hapana, huyo ni shetani huyo. Sio kwa msaada wa Mungu, bali ni kwa Mungu. Mungu ndiye anafanya ndani yako. Ndio maana ukitempa tu na Mungu unaanza kuumia. Unaanza kuumia kweli, unaanza kuteseka, mambo hayaendi. Ni kwa sababu Mungu anaijua kesho ambayo wewe huioni. Kwa hiyo ni afadhali ushirikiane na mtu anayeona kesho, na huyo mtu umwache akuongoze. Ni kama sasa hivi niende nifike Nairobi.
Nikifika Nairobi sijui Nairobi na nina mtu anayejua Nairobi, kuliko niacha aniongoze, nitasema tunaenda Nairobi, naenda kwa msaada wake. Ni kwa sababu ya yuko kando yangu naenda. Mwache awe mbele, mimi nimfuate nyuma anifikishe. Hivyo ndio Mungu wako. Lakini kikosi wanajaribu kukua wao wako mbele, Mungu wako hapa kando. Haiwezekani. Ndio maana mnaangamia jehanamu ninyi, na mateso yenu yatazidi. Ukimwacha Mungu huwa anakasirika na wewe, na jambo la kwanza anaanza kukutesa. Kumbuka mulikuwa watakatifu. Sisemi ili kanisa limeanza kwa shetani. Mulikuwa watakatifu, lakini hapa duniani ni kuzimu. Ndio maana hamna furaha, hamna amani, na kuna dhambi nyingi sana, na hakuna haki. Watu wanawaua wenzao, wanawatesa wenzao, watu wanawadhulumu wenzao, wanawanajisi wenzao, watu wanaavya mimba, watu wanapiga wenzao marisasi, wanawafunga jela, wanatesa wafungwa. Ni kwa sababu hapa ni sehemu ya mateso. Kwa hiyo ukijaribu kukuwa mtakatifu lazima utapitia magumu, kwa sababu unakuwa mtakatifu kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Ndio maana manabii wa kale waliuawa sana. Ndio maana mitume waliteswa, maana ni watakatifu kuzimu. Lakini ukiwa mwenye dhambi utafurahia, na furaha yako ni ya kitambo kidogo, iko kama moshi, iko kama ua litanyauka. Kwa hiyo Mungu ndiye anakusaidia kutiisha mambo chini ili ukapate kukaa vizuri. Lakini wakati ambao unaanza kumtowekea huyo Mungu, huwa mapepo yanakuwa na easy access, yani yanaanza kukufikia rahisi. Ndio maana mtu ambaye ana backslide, Paulo anakuambia mtu ambaye amerudi nyuma hata usizungumze naye, maana ndani yake sio Mungu tena, ni shetani. Shetani ni maneno, atakuangusha. Haleluya. Hayo makanisa nayazungumzia ili mpate kuyajua. Kwa hiyo usiseme siku ya hukumu nilimfuata Mbarikiwa wakati ambao sikumjua, umemjua. Kwa hiyo jehanamu itakusubiri tu. Haleluya. Lakini wana nafasi ya kutubu, maana nahubiri mapya. Wacheni kufuata injili za wazungu. Sio kwamba injili ya mzungu mpaka mzungu akuja akuhubirie. Hapana. Kuna wahubiri wamehubiriwa na wazungu. Ukiona injili yako inafanana na theology, basi wewe unahubiri theology wakati ambao bila kujua. Ukiona theology anahubiri ikiwa unahubiri. Tafuteni haya mafundisho. Jambo la kwanza, ubatizo wa kweli, sio wa maji mengi, ni wa moto na Roho Mtakatifu. La pili, hakuna utatu mtakatifu. Mungu ni mmoja. Ya tatu, tafuteni haya maneno, yafanyieni utafiti. Ya tatu, jina la Mungu na mwana wa Mungu sio Yesu Kristo ama Jesus Christ. Jina lake ni Yeshua. Yeshua ni jina la Kiebrania, lakini katika lugha zingine inabaki tu hilo jina. Halibadiliki, shetani ndiye amelibadilisha. Ndiyo sababu kubwa, tazama, sababu kubwa ni kama wewe uko Tanzania unaitwa Yusuf Mlemba. Ukikuja Kenya kwenye kabila jina lako litabadilika, so utabaki Yusuf Mlemba. Ukitoka Kenya ukienda Uganda jina litabadilika, so utabaki Yusuf Mlemba. Kwa hiyo mbona hilo linabadilika? Ni kwa sababu ya Ibilisi. Kwa hiyo tafuteni jina ni Yeshua, jina ambalo akina Petro, Yesu, akina Petro, akina Paulo na mitume wengine akina Yohana walitumia ni Yeshua. Hii mkiona kwamba Biblia imesema Yesu, hii Yesu ni tafsiri tu. Kumbuka Biblia imetafsiriwa muda mwingi, lakini hilo sio jina lake. Atasema mapepo yanatii, mapepo yanatii imani ndani ya mtumishi. Mapepo hayatii jina. Hilo pepo lilikuambia linatii jina, lilikuambia linatii hilo jina. Hilo pepo ambalo unalitoa lilikuambia linatii hiyo jina. Wacha unafiki. Jambo lingine ni ofisi za kiroho. Mtu kujiita mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti ni dhambi. Endeni tu msome Mathayo 23. Mfanyie utafiti, wenda usome Biblia mwenyewe kwa utafiti wako. Na hiyo vitu haitoki kwenye vitabu vingine. Unaona ili Agano Jipya, anza kusoma maneno ya mwana wa Adamu yenyewe, utakuta. Enda anza kusoma, soma kwanza, anza na Yohana, rudi kwenye Mathayo.
Utakuwa umejua mambo yote nayoyazungumzia. Sawa? Soma tu Yohana, rudi kwa Mathayo. Nawapa assignment. Na usome, usifikirie tafsiri ya mhubiri yoyote. Soma tu kwamba Mungu, hebu nifunulie hapa. Nataka nijue kwamba ubatizo wa maji mengi ni dhambi ama ni nini. Alafu Roho atakuelekeza. Kama una Roho Mtakatifu. Like Ukweli Ministry, mimi naamini huyo Roho. Yaani kanisa zote ambazo mnanena kwa lugha na ni lugha ya kweli, enda tu hivyo. Haya masomo ambayo nimekupa. Haleluya. Soma tu hivyo vitabu. Somo jingine ambalo watu wanakanganyikiwa. Kama kweli Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hilo somo. Yaani mahubiri ambayo nimefunza, nenda kayafanyie tafiti mwenyewe kwa Biblia. Wewe clip na Biblia. Ukisikiliza, enda penye nimesoma, soma mwenyewe uone. Wacheni wazungu kuwachezea. Ndio maana kijuzi Putin, nimeona watu wanatrendisha YouTube. Putin amesema kwamba yule mwana wa Mungu aliyesulubiwa Kalvari ni mweusi. Sio mweusi, ni mzungu. Ati ni mweusi. Kwa hiyo Putin ni nani? Putin ni Mungu? Hapana. Ana nini ambacho kinajua? Historia haiwezi kumvumbua Mungu, maana Mungu haonekani. Mungu anavumbuliwa kwa njia ya imani. Nayo imani inapatikana kwa Biblia na kuomba. Ndio utamvumbua Mungu. Tafuta huyo roho, huyo Mungu akishashuka ndani yako atakufumbulia Mungu. Maana Mungu katika akili ya usomi hawezi kumvumbua. Hata wazungu walishindwa kumvumbua. Ndio maana idadi kubwa ya wazungu hawamwamini Mungu, ni kwa sababu walishindwa kumvumbua. They say that God doesn't exist. It's just a myth. Walishindwa kumvumbua kwa sababu huyu avumbuliwe na hii akili, hii akili utakuwa wazimu. Lazima hii akili isongeshwe kidogo. Yaani ukuwe unaelewa mambo kwa njia ya maajabu na ishara. Nina maana ya kwamba Roho Mtakatifu ndani yako ndio huwa anasongesha akili. Sasa kama huna roho huwezi. Mtumishi mwingine ni Pascal Kesha. Yule wa Pascal Kesha ni waona wanavyo mwabudu. Na nyimbo zake za kwanza makanisa ya kuzimu, hata muona nikitumia nyimbo yake moja ya kwanza makanisa za kuzimu, sio Pascal wa sasa hivi. Hapana, huyu mwingine ni wa shetani huyu. Ule wa kwanza ni Mungu alikuwa anaimba kuwaokoa watu ambao shetani anawanasa kutumia manabii wa uongo. Lakini wa sasa hivi ni Pascal wa shetani. Shetani, kumbuka, sio lazima akuingize devil worshiper. Anakutazama na anaona ndani ya moyo wa huyu mtu ana nia sana ya umaarufu. Na anaanza kukupa ushauri wa umaarufu mbaya. Mimi huwa nasikia wakati mwingine sauti ya shetani hapa tu inakuambia fanya hivi na hivi utafanikiwa. Enda, namwambia ewe ibilisi, huyawezi ya Mungu, ondoka kwangu. Maana imeandikwa ya kwamba nitavipata vipi vya ulimwengu na kupoteza roho yangu jehanamu. Mpinge shetani kutumia Biblia. Ukisema ondoka na kukemea, hapana. Unamwambia shetani imeandikwa, bali waongo, wazinzi na watendao dhambi sehemu yao ni ziwa la moto. Mimi si wako, naelekea mbinguni. Atatoweka. Maana hayo maneno ni nguvu na ni moto unaomtoa. Kwa hiyo haya makanisa hapana. Kama uko chini yao basi kuwa tayari kwenda jehanamu. Upende usipende, ukubali usikubali, be ready to go to hell. Jambo la pili ni hili kanisa Kenya, Holiness and Repentance. Hilo kanisa lilianza kwa imani nzuri, lakini mwisho mchungaji wao amegeuka kuangamiza kondoo jehanamu. Sasa hivi nakuambia, mbona mtu anasema Mungu anaangalia roho, haangalii nini? Sasa wacha nikuulize, kama Mungu anaangalia roho, kwa nini shetani, nabii wa uongo akikuongoza, nani anakuongoza? Ni Mungu, ni roho wa Mungu ama ni roho ya shetani? Roho ya shetani. Kwa hiyo kwa akili yako timamu, uko na uhakika shetani atakuongoza uende mbinguni? Hawezi. Na ukiwa chini ya nabii wa ukweli, si una uhakika kwamba Mungu anatoka mbinguni atanipeleka mbinguni? Lakini nabii wa uongo uko na, kwani shetani hana akili kukupeleka mbinguni? Shetani hata mwenyewe alifungiwa, hawezi akaingia huko.
Kuwa na hekima we mwanadamu, yaishi maandiko matakatifu. Tembea na Mungu kuliko watumishi. Tembea na Mungu. Wahubiri wanabadilika. Akipata majaribu anayumba, anayumba, anaanguka, lakini hawezi waambia. Shetani anamweka nia, kama Pascal amewekwa nia ya umaarufu na pesa na mali. Kwa hiyo anafanya chochote tu ili kufika hapo. Na Mungu ukianza kuona shetani amwangushi mtu tu kwamba uone huyu mtumishi amekuja anaanza kulewa, anaanza kuzini. Shetani wanga anaangalia dhambi ambayo inamvizia huyo mtumishi. Kwa mfano Pascal na Mbarikiwa ni umaarufu, ndio dhambi ambayo inamvizia, na mali na kutaka sijui kufanya fanyeje. Sasa hiyo dhambi shetani anaikuza na inakuwa kubwa na inaumiliki mwili wake mzima. Kwa hiyo ikimiliki mwili mzima, sasa waumini mtakuwa mnapewa dhambi. Akihubiri hiyo dhambi ndio inatoka inawaingia. Ndio maana koskazi utaona kila mtu shalom shalom, yani uongo uko kwa baba yao, uongo uko kwa wao, uongo uko kwa mhubiri anadanganya, wao wanadanganya. Hivyo ndio vitu vingi vipo. Haleluya. Ndio maana nawahatarisha, chagua kama utamwamini Mungu ama mwanadamu. Chagua kama utamuomba Mungu ama mwanadamu. Sio lazima upitie kwa mwanadamu kufikia Mungu. Unapitia wewe. Amuoni pasia ya hekalu ilipasuka. Ina maana sasa wewe mwenyewe una kibali cha kuingia huko. Mtumishi huanga anakufunza tu wakati unatoka kwa dhambi ukija huku. Huwa anakufunza tu hapa. Anakufunza ili dhambi itoke, ujawe na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu akisha kujaa tu ndiye anaanza kuelekeza, sio huyo mhubiri tena. Haleluya. Sio huyo mhubiri. Maana mhubiri halali nawe, haishi na wewe, hali na wewe. Hajui huko ukitoka kanisani unaenda kufanya nini. Hajui unaishi wapi. Hajui utakula nini. Hajui hivyo vitu, lakini Roho ayajua. Ndio maana lengo la mhubiri inafaa unapookoka, lengo lake la kwanza ahakikishe umejawa na Roho Mtakatifu, kisha huyo Roho atakuelekeza. Sasa you can go. Lakini hao wengine, na utajuaje umejawa na Roho? Sio utendaji kufanikisha mambo hayo, ujinga. Sio utendaji, bali kujawa na Roho. Utanena kwa lugha, kisha hiyo ndio step ya kwanza. Utanena kwa lugha, kisha maisha yako yatabadilika na yatakuwa yenye rehema. Yaani maisha yako yatakuwa na utakatifu ndani yako na nje. Wengi ni watakatifu nje. Holiness and Repentance Ministry. Hiyo ndio ministry ambayo nimeona ya kweli Kenya. Wengine siwajui pengine, lakini hiyo ndio ya kweli, yani ambayo ilikuwa ya kweli ikakuwa uongo. Yani the backslided ministry ndio hiyo. Hao wengine wa anointing oil na ujinga ujinga, huyu ni shetani huyu. Lakini jueni manabii wa uongo watakoma. Na waambieni watakoma, na ni hivi karibuni. Itakuwa kati ya Mungu na shetani. Na unajua tu shetani ni nani? Mtoto. Ni katoto kadogo. Ndio maana pepo alifai kubishana na mhubiri. Hapana, alikibishana na wewe kumaanisha wewe mwenyewe dhambi. Lakini pepo inafaa hata ukigeuka kutazama huko linaanza kupiga nduru. Linamtoka tu. Ukiona mtu anapiga nduru amejawa na pepo, ina maana huyo mtu hiyo dhambi ni kama ni pepo la usherati, ina maana mwili wake mzima umegubikwa na usherati. Kama ni ushoga, ina maana pepo la ushoga limemvaa. Lakini ukiona mtu aanguki, dhambi iko ndani yake, lakini sio kubwa sana kama mwenye anaanguka. Ndio maana watu wanapinga kuanguka dhambi. Lazima watu waanguke mapepo. Na wakianguka mapepo, unajua huyu ana dhambi kubwa sana. Sasa jiulize ni wangapi wanaanguka. Mosalaka idrasisa. Asanteni sana. Yafuate mahubiri, nanyi mtapata ukombozi. Amani yangu iwe kwenu, nanyi mpate kuyatenda mapenzi ya Roho Mtakatifu. Maana anipendaye mimi ampenda Mungu. Maana Mungu yu ndani yangu, nami ni ndani ya Mungu. Mimi na Mungu ni mtu mmoja.
Naye anipendaye mimi nitampa zawadi ya Roho Mtakatifu, nayo itakaa ndani yake, naye atapata kibali mbele za Mungu aliye hai. Katika upendo wenu ninyi mtayajua mengi, na akili zenu na fahamu zitafunguliwa. Jiji la Yerusalemu ni jiji la upendo, na wenye upendo ndio wanaourithi mji ule. Asanteni sana, mkabarikiwe.